Labda niseme mtu anaweza akafikisha ujumbe kwa njia nyingi, na sanaa ni moja ya njia ambayo kwa tamaduni zetu za Waafrika tumekuwa tukitumia sanaa kufikisha ujumbe toka nyakati za ukombozi wa bara la Afrika, nyakati za ukombozi wa nchi yetu, wakati tunakwenda kupata uhuru, sanaa ilitumika kufikisha ujumbe.
Kweli. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukatumia njia yoyote ya sanaa kufikisha ujumbe kwa watu wako, na hasa sisi ambao ni wabunge katika maeneo yetu, mara nyingi wananchi kwenye maeneo yetu wanatamani kuona kama mbunge wetu amelizungumzia jambo ambalo pengine limekuwa ni kero kwetu kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia yoyote wananchi wakapata ujumbe kwa namna ambavyo wanaamini kabisa kwamba mbunge wetu amefikisha ujumbe kwa namna ambayo tulivyomtuma sisi. Kwa hiyo hiyo njia uliotumia ni njia ya kufikisha ujumbe, isipokuwa inawezekana kikanuni ikawa ina tatizo kidogo, lakini ujumbe umefika. Kwa hiyo
Kwanza sikuvunja kanuni yote. Kwa sababu gani? Niko kwenye kiti changu. Kanuni haitaki mimi ni move kutoka kwenye kiti cha kwangu mpaka kwenye kiti cha mtu mwingine. Nimeweka mikono kwenye meza yangu nikapanda juu kuonyesha ujumbe kwamba jamani, hiki kitu ni muhimu kule kwangu. Na mimi nishukuru sana Mheshimiwa Waziri, umekubali kwamba wewe ni waziri wa sanaa, michezo na utamaduni. Na mimi nimetumia sanaa. Sanaa hii nimeanza utoto ati. Na wananchi walijua wanachagua mtu wa namna gani, walijua wanachagua msanii wa sarakasi. Nimefika mle, nimeeleza, nilipoona kwamba nahitaji kuongeza, basi niongeza, ujumbe umefika. Na mimi naamini barabara itajengwa mwakani.
Sisi tunasema kwa sisi ambao wawakilishi wa Mheshimiwa Rais katika eneo hili la utamaduni, sanaa na michezo, tunaamini kwamba kipaji chako ndio mtaji wako. Sasa hiki kipaji chako cha sarakasi ndicho kilichokuwezesha wewe kuingia bungeni.
Ukweli huo.
Kwa hiyo huu ndio mtaji wako.
Ukweli.
Kwa hiyo tunawatangazia Watanzania wengine wote watambue kwamba kipaji chao ndio mtaji wao.
Sawa.
Kwa hiyo tusijifungie ndani. Wakati mwingine tusiwe na manunguniko, tusiwe na masikitiko, tusiwe na masimango. Tutambue kwamba unaweza ukawa na kipaji. Hicho kipaji ndio kikawa mtaji wako. Kwa hiyo tuonyeshe talents, tuonyeshe uwezo wetu wa kipaji kwa namna ambavyo kila mmoja kwenye eneo lake ajipambanue kwa kuonyesha uwezo wake, aonyeshe kipaji chake. Na kitu kikubwa ambacho nimekiona na kigundua kwa taifa letu, watu wengi kidogo wana ile hali ya kuwa na pengine tuite labda kutopenda kuonekana au kutokuwa na kujiamini, kutokuwa na confidence. Lakini watu wa Tanzania wengi wana kipaji na wakitumia vipaji vyao walivyonavyo, basi huo ndio utakuwa mtaji wao. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwenye wizara yetu kwamba kipaji chako ndio mtaji wako. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge ameonyesha kipaji chake kwamba yeye alichaguliwa bungeni kwa mara ya kwanza mwaka 2015 na wananchi wake wanajua kwamba walimchagua mtu ambaye anapenda sarakasi, sanaa ya sarakasi.
Asante sana.
Amepata ubunge kupitia sanaa ya sarakasi ambayo ndiyo iliyompa umaarufu kwenye eneo lake, na anawapigania wananchi wake kupitia sanaa ya sarakasi, na leo ameonyesha hali hiyo. Kwa hiyo haya sio maajabu. Watu wengine wanaweza kaongea ongea, lakini hayo sio maajabu. Wenzetu wanatumia sanaa na ujuzi wao walionao katika mataifa yaliyoendelea kuwapa mitaji na vipaji. Vipaji vyao ndio vinawanyanyua katika nyanja mbalimbali. Tumejionea hiyo zile fursa za kutafuta watu wenye uwezo wa kipaji katika mataifa yaliyoendelea. Kwa hiyo haya ambayo ameyafanya mheshimiwa mbunge na umaarufu wake ni sarakasi huko jimboni kwake, kwenye kampeni anafanya sarakasi. Kwa hiyo Watanzania pia wajue, watambue kwamba sisi hasa serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia, tunatafuta watu wa namna hii ambao wana vipaji lakini hawaonekani, wamejificha. Kwa hiyo tunataka tuwaibue popote walipo, kama wako kwenye vijijini, wako kwenye mitaa, wako kwenye kata, wako kwenye wilaya, tunatafuta watu wenye vipaji ili tuweze kuwasaidia. Na serikali fedha inayo. Tunazo fedha takriban bilioni 1.5 kwa ajili ya kuwasaidia tu watu wa namna hii ambao wana vipaji lakini havionekani. Wapo vijijini kule hawana watu wa kuwanyanyua. Kwa hiyo mimi nipongeze tu kwamba kwa wale wote ambao wanatumia vipaji vyao kuwa mtaji wao, sisi tunawapongeza kama wizara, na hatuna jambo dogo. Mtu yoyote awe ni mtu wa sarakasi, awe ni mtu wa kukimbia marathon, au ni kukimbia mbio ndogo ndogo, kwa namna yoyote ile, kikubwa awe na kipaji.
Okay.
Ukiwa na kipaji sisi tunakuthamini, na sisi mimi kama waziri wa eneo hili tunawathamini wale wote wenye vipaji bila kujali kipaji hicho kama ni cha uimbaji, kama ni kipaji cha sanaa, kama ni kipaji cha uigizaji, kama ni kukimbia, kama ni kuruka, kama ni sarakasi, so long as ni kipaji, basi serikali ya awamu ya sita itakunyanyua. Tuko tayari kuwanyanyua na tutapita kila mtaa, kila kijiji, kila kata, kila wilaya, kila mkoa kuwatafuta wale wenye vipaji ambao tunatamani kuona kwamba vipaji vyao ndio mtaji wao.
Sawa sawa. Sawa. La mwisho pengine mheshimiwa, unamwambiaje Hamisi Mwinjuma ambaye pia ni mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava lakini pia ni mheshimiwa mbunge?
Hayo ndio ninayosema kwamba kipaji chako ndio mtaji wako. Wasanii wengine hawa wengi ambao leo hii ni waheshimiwa wamepata umaarufu kupitia vipaji vyao walivyonavyo. Kwa kipaji kimekuwa ni mtaji wao. Leo hii wengi ni wabunge, wengine ni wakuu wa mikoa, wengine ni wakuu wa wilaya, wengine wako ni katika nafasi mbalimbali za uteuzi, lakini kwa sababu wametumia vipaji vyao. Tunaye kwa mfano Jokate ambaye ni mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Temeke. Yeye alitumia kipaji chake cha urembo wakati ule aliingia kwenye kinyang'anyiro cha urembo, akajulikana, akafanya mambo makubwa katika jamii, akaisaidia jamii. Leo hii ni mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tuambie Watanzania tusitumie fursa kunung'unika na kulalamika. Tutumie vipaji vyetu tulivyo navyo kujinyanyua.
Zako zote, toa vipaji vyako vyote. Mimi nimejaribu kutembea nchi nyingi kabla ya kuwa mbunge. Nimefika China, utakuta wa China wanatumia sanaa yao kujipatia riziki. Sio, umeelewa? Lakini maeneo mengi kwa sisi ambao tumejifunza sanaa, unapotaka kufikisha ujumbe, unafikisha ujumbe kupitia sanaa hiyo. Kwani wewe unaimba taarabu unafanya nini? Sio unafikisha ujumbe kwa kunengua, sio? Tumeanza sisi wa Afrika ngoma za asili. Zile ngoma zinazocheza wakati huo unaimba unafikisha ujumbe. Wimbo wa taifa unaonyesha kabisa umeshika hapa, unafikisha nini ujumbe wa kushika hapa. Tunapocheza ngoma, zile ngoma zetu tunaonyesha pia ujumbe. Lakini sio hivyo, mtunga shairi na mrapa anaporapa anasema madawa bangi kisaji tairi kuchuma matangiki tita na bangi, hayo maana yake anafikisha ujumbe kwa sanaa hiyo. Mimi leo nimeona wananchi wangu wana shida kule majimboni, nikaona nifikishe kwa kutumia nini? Sarakasi. Shida iko wapi? Ndio ujumbe huo umefika. Na leo ndio mwaka jana nilifanya, mwaka jana sikupiga, mwaka jana niliomba, sio mara.
Lakini sio mara yako ya kwanza kufanya kitu kama hicho. Ujumbe haujafika mpaka leo.
Mwaka huu nikaenda kusoma kanuni, nikajua hakuna hapa nikiwa kwenye kiti changu sina peleka tu miguu juu, ndio sana kunyoosha na kurudi chini, bora ujumbe ufike. Nimejinyoosha tu pale, kwanza sikupiga, nimejinyoosha tu kwenda juu nikarudi chini. Ile ni sanaa, hujazuru mtu yeyote, hujaangukia mtu. Kama ningezuru mtu yeyote ningekuwa na shida, lakini nimenyuka nikarudi. Sasa kuinuka mzee kuna shida? Kuinuka maana yake nini? Pale nimeweka mikono, miguu imeenda juu, nikarudi chini, nikaendelea na hoja. Shida ni nini? Sasa umejinyoosha tu, na pale nimejinyosha ili waone kwamba huyu bwana anadhamiria, ibaki kwenye kumbukumbu. Kumbukumbu maana yake nini? Ibaki kwenye akili ya wale tunaofanya nao kazi kwamba huyu bwana sasa ameamua. Kama mwaka jana alisema nitafanya hivi, mwaka huu kafanya. Kwa vyovyote mimi naamini watajenga barabara. Sasa tofauti nini? Leo wananchi wangu wanakufa kwa kukosa nini? Kufika hospitali, kwa sababu hospitali iko mbali na barabara ni mbovu. Wanaopoteza maisha wanawake wengi wajawazito. Pia wanapoteza maisha kama mwenyewe ndugu yangu, ukiwa mgonjwa unapelekwa hospitali lakini huwezi kufika kutokana na barabara ile, aidha maji kupita juu yake, matope na nini. Hiyo ni jambo kubwa mno. Kwa hiyo nilichofanya hapa leo ni kufikisha ujumbe kwa njia ya nini? Ya sanaa. Na kanuni zetu ziko vizuri, tumevunja hata kimoja, hakuna shida.
Unaamini kwamba majibu yatafikiwa mwafaka, kwamba barabara itajengwa?
Sio tu majibu rafiki yangu kwa sasa hivi nikupe hadithi ujue. Mpaka nazungumza sasa hivi mzee, wameweka kilomita zingine 25 kutoka Labai kwenda Haido. Kwa hiyo 25 Mbulu Karababi, 25 Labai Haido. Na wameniambia sasa hivi wanatangaza hivi karibuni. Hiyo wameshapata mkandarasi. Kwa hiyo ni wazi kwamba kule wananchi watakuwa wameelewa kwamba nimewasemea barabara yao, lakini pia imewekwa kwenye nini? Kwenye imewekewa fedha. Mimi naamini serikali sikivu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hii imesikia.
Sawa. Bunge la safari hii kumeonekana na vitu tofauti ambavyo wabunge mnavionyesha. Mwingine alishakuja na chupa za pombe humo bungeni, mwingine akaja na furushi la tangawizi, na wewe leo umeleta sarakasi. Mtaani kuna minong'ono kwamba mnafanya hivyo kwa kuonyesha pengine labda kwa siku hiyo muonekane, taarifa zenu mnazifikisha kwa njia hiyo.
Hapana, kuonekana nini maana yake? Maana mbunge yote anapoongea anaonekana, lakini hakuna sababu ya kusema kuonekana. No. Unajua maana ya kufikisha ujumbe? Kufikisha ujumbe unategemea utafikisha namna gani? Yule ameona alete hiyo, afikishe ujumbe kwamba hivi vitunguu vyake vipo hivi, anafikisha ujumbe. Mimi leo nimefikisha ujumbe kwa njia hii. Kwa hiyo ni namna za kufikisha ujumbe tu. Shida ya yule asiye na uelewa mpana ataona hii ni shida, lakini hii sio shida, ni namna ya kufikisha ujumbe baba. Hivi kwa mfano nikiongea hapa nikakaa nikamaliza, utanielewa? Hunielewa kwa sababu ujumbe tuko 365. Watu 300 mzee, utafanyaje? Na bajeti ya nchi haiwezi kutosha milele kwa sababu nchi ni kubwa.
Na maeneo haya ni makubwa. Kwa hiyo hata mimi sasa hivi najua kabisa kwamba nchi ni kubwa, maeneo yako mengi, miundombinu iko mingi. Kwa hiyo kila mtu anafikisha ujumbe wa eneo lake wa uwakilishi, ili waliotutuma waone kama haya tumeyafikisha kweli.
Wanafikisha ujumbe kwa vituko, sio?
Hapana, sio vituko unakosea. Vituko ni vitu ambavyo haviruhusiwi. No. Tunafikisha ujumbe kwa njia sahihi. Nakumbuka, sikia kwambie, sarakasi ni mchezo wenye heshima sana ulimwenguni, ushawahi kuona? Hebu wewe fanya sasa hivi kama unaweza. Huwezi kwa sababu huna taaluma hiyo. Hujaliwa. Mimi hiki kwangu ni kipaji. Sasa uchezee kipaji cha Mungu. Sio unaelewa? Ni nini? Kipaji. Wewe sasa hivi nikikwambia tingisha sikio utaweza?
Sio.
Huwezi. Sasa mimi naweza, angalia. Unaona? Sio unaelewa?
Bwana, umeona hiyo?
Ni kipaji. Hatujafika huko, nikwambia sasa hivi paja peke yake isimame. Na huu mguu baki hapa. Mimi mbunge lakini unaona? Sio unaelewa? Eh? Mguu umesimama lakini paja lafanya nini? Tegesheka. Sasa boyo, nenda kule kaangalia sinema za Kihindi.
Sanaa.
Kaangalia kina Bolo Yang. Bolo Yang unamfahamu?
Bora yani.
Unamfahamu? Yaani sinema za Kichina zile. Unakuta yeye anatumia kifua hiki, kama kifua hiki.
Tunaenda na
Alafu anafanya hivi. Umeona? Wale wana sanaa yao wanafanya hivyo. Sasa kwa nini ionekane leo tabu hapa kwetu? Sio tabu. Brother, tumia kipaji ulichopewa na Mungu. Na hata Biblia inasema hivi, tumia talanta yako kadiri ulivyopewa na Mungu. Usipoitumia talanta hiyo, itafika mahali itaisha. Na mimi itafika mahali nitazeeka, ikizeeka talanta imeisha.
sawa mheshimiwa, pengine labda ikichelewa huo utekelezaji, maana umetoa hisia zako kwa kuruka sarakasi, pengine tutaendelea na hiyo tamaduni ya kuendelea kuonyesha sarakasi bungeni kama wasipotekeleza kwa wakati.
Sikia nikwambie kitu. Ukweli ni kwamba baada ya hapa kuna taratibu zinafuata. Mimi kesho baada ya hapa tunaenda kukamata shilingi. Kwa hiyo wote atanipa ahadi, atanipa ahadi, tunashikilia ahadi hiyo. Sio umeelewa?
Kutekeleza
Sidhani kama kuna kuacha kutekelezwa kwa ahadi hii. Hata wewe utaacha.
kwa sarakasi hizi.
Utaacha hata wewe. Hapa mimi siamini kama itaachwa. Mimi naamini ujumbe umefika na itapelekwa kutekelezwa. Sio umeelewa? Ndio ninachoamini mimi. Na kusema sarakasi brother, sio mara yangu ya kwanza. Hii ni fani kama fani zingine. Ukitaka tunapiga. Unajua, sikia nikwambie kitu. Ni mbaya kufa kwa magonjwa sababu wewe umejiachia. Ni vizuri kuishi kwa afya kwa sababu wewe unajijua. Na Mungu amekupa mambo mawili, akupa uwezo na utashi. Sasa wewe ni kuamua ule ugali mwingi ufe, wewe ni kuamua kufanya mazoezi uendelee kuishi. Na ndio ibaki siku hizi namna hiyo.
Sawa mheshimiwa, tukushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante. So siku hizi unaona kama jambo linafanyika pale unaanza kukimbia. Tunatakiwa uwe kijana unajielewa, kijana unajiamini. Vijana wengi mimi nawasihi sana, wasihi vijana wengi wajielewe, watumie vipaji vyao. Si muona waziri anasema hapa, waziri mwenyewe mwenye wizara hii ya sanaa, eh? Nasema kabisa, unaona? Na mimi mwenyewe nafanya haya kwa mujibu wa taratibu, nikijua kabisa kwamba hiki ni hiki na hiki ni hiki.
Jimboni kwetu wanafanya.
Nyumbani kwangu sio kufanya brother. Nimefundisha watoto wengi sana. Nimepeleka kikundi cha sanaa vijana Mbulu pale, wameenda nchi za nje wengi sana, wengine kwa sarakasi, wengine kwa mpira, wengine kwa riadha, wako nchi za nje kule. Sasa hivi natumiwa salamu, hey bwana, tumeona umetuwakilisha kidogo. Wewe ukitaka ingia, andika Tumaini Group, utaona mambo mengi. Umeelewa?
Sawa, tukushukuru sana mheshimiwa.
Poa.
Fika jimbo la Mbulu vijijini hakuna barabara. Mwanafunzi wa shule hawezi kujua barabara kwa sababu lazima nimsafirishe nimpeleke Babati. Wanakuja hapa ndio wanakuja kuona. Hata namna ya barabara hawajui. Kilomita moja nzima hamna. Karatu wakati wa masika, Mheshimiwa Spika, wananchi wanaomba Mungu mimi nikwame ili gari langu likikwama labda nitaelewa. Siku moja nimekwama wakasema safi sana, labda asemagi. Sasa Mheshimiwa Spika, baada ya hafla Masai nafanya nini? Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo. Mimi naomba niruhusu kabisa leo. Leo ngoja nipige mheshimiwa.
Mheshimiwa Flatei, Mheshimiwa Flatei.
Niongeze mheshimiwa. Haiwezekani hapa. Mnyaa, elewa nimeshukia. Mheshimiwa Mnyaa, elewa nimeshukia mzee. Leo ama zangu ama zako. Mheshimiwa, nimechukia leo. Nataka uniambie barabara hii usipoleta siku ya mwisho hapo mzee, mimi naanza mambo, maana haiwezekani mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Sasa wananchi hawaelewi. Wananchi hawaelewi mheshimiwa, hawaelewi kabisa. Hawaelewi kwa sababu wewe umepeleka hii barabara pabaya. Mimi kulia siwezi. Mwanaume aliagi. Mwanaume anasema na kusema kwangu ndo huku. Angalia hapa saizi Mheshimiwa Spika.